Yes, endelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko na Coca-Cola of course. Endelea kuenjoy msimuko wa Coca-Cola, endelea kuonja msimuko wa Coca-Cola. Ningekupa na
Na shout out sana kwa watu ambao wana mapengo actually, ambao mpaka leo wameng'oa meno yao, lakini wameona hamna haja ya kurudisha meno mengine ya bandia. So shout out sana kwenu.
Usingetoa hiyo shout out kama una lile pengo pale. Anyway, katika watu maarufu wenye mapengo Tanzania, we gotta give a shout out kwa Wolper, Suzy.
Yeah.
We gotta give a shout out kwa Msaga Sumu ambaye tumezungumza naye juu ya lile pengo lake. Yani Msaga Sumu ana pengo kama pale feri yani. Unaona kila kitu ndani. So miongoni mwa mashabiki ambao wamekuwa wakiandika baadhi ya vitu kuhusu mdomo wake, wanamshauri aongeze meno kwa sababu sasa hivi sana hela, sasa hivi sana fashion ana hela, so abanue meno ya silver, ya gold, nini. Kama msanii, kama mtu maarufu, kama walivyokuwa wanafanya wakina Q-Boy, umeona bana, wasanii wa mbele hivyo.
Aweke.
Msaga Sumu yeye lile pengo lake lile kama feri, anasema ndo kitambulisho chake, umeona bana, atoi.
Hamna, mimi hii hapa ina ukweli. Unajua mimi mara ya kwanza kabisa walitokea wadau wakitaka kunipeleka nje kwa ajili ya meno. Lakini mimi mwenyewe nikasema hamna, kwa sababu unajua watu wengine wakashauri kama Msaga Sumu, unajua mara nyingi wagana video. Msaga Sumu ana video, Msaga Sumu anajulikana, lakini ana video. Kama ana video Msaga Sumu, naona ndio imekuwa kama ndio nembo yake kubwa au video yake kubwa kwa kuonekana mapengo. Kwa hiyo mimi nikaona kabisa kumbe sio kesi, kwa sababu mwenyewe nilipenda vile, kwa sababu tulienda hadi kwa dokta, tukaenda tukataka kwenda kata kunipeleka hadi nje, lakini baada ya kugundua ile nikaona sio kesi, basi kwanza tumwacheni kwanza. Tumwacheni kwanza ili mwenyewe atakapoamua basi atafanya mambo yake. Lakini mwenyewe nikajikuta basi tena, kwa sababu nishaenda nikaona haina haja tena kuweka kata meno mengine, nikaona nikausha
Ulikuwa na mpango kuweka meno mengine,
yenyewe original, yani ni kutoka hapo kwenda, kwa sababu nilikuwa na mtu mmoja ambaye mwanangu mmoja akataka kutoa msaada, akasema Msaga, kwa sababu tunataka tuweke meno na sio hapa, tuende nje. Ilikuwa Ureno na hisi tuende Ureno, yakaweka meno kama haya yangu, yani sio bandia, yenyewe kabisa original kama haya yaliyotoka. Nikamwambia fresh, akani tukaenda kwa daktari akapima, akatuma gharama zake nini, lakini nikaja gundua kumbe kuna wengine wanangu mmoja akasema Msaga, wewe una video, kama una video yani hapa ndio kama nembo yako, vipi kausha kwanza, baadaye unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo swali lilikuwepo, lakini mwenyewe nikaja nikagani nikaona sio kesi, ni kama nikausha.
kwa sasa hivi umeamua kuenda hivyo hivyo,
Basi nende hivi hivi, kwa sababu ndo ni kama naweza kusema ndio kama picha yangu, yani kama video yangu.
ni kitambulisho chako.
Sio kumbe watu wengi sana washanipigia hela kupitia kwangu mimi, lakini sasa hivi uongo, unajua Msaga Sumu akishuka tunajua ndio mwenyewe
Wewe mwenye mapengo ndo Msaga.
huyu, ndio kabali yao mfalume.
Meno mangapi yamepotea mdomoni?
Mengi sana naweza kusema mengi sana.
Kwenye shughuli gani na mangapi nataka tujue, na ya upande gani?
Idadi huwezi kuwa idadi, kwa sababu unajua mara nyingi waga sisi watu wa kusini waga sengine yanatoka toka tu wenyewe bila kufanya chochote. Unajua ile zamani watu wahenga walikuwa wanasema wazee bwana, vitu vya kula sukari, sukari guru, si ni sukari, vitu vitamu. Kwa hiyo na sengine anakuja na katika tu, kwa hiyo siwezi kujua idadi. Ilikuwa na katika hivyo yani.
Yalikuwa na katika mzee alikuwa anakula sana sukari, sio?
Na yani vitu vingi vingi sana, alafu isitoshe kuna kwaga naweza kusema sijui kama nini waga na katika yenyewe, sijui naweza kusema sijui kwa ajili gani naweza kusema. Lakini mara nyingi sana waga wenyewe wanasemaga wazee kumbe vitu vitamu vinachangia sana.
Unaweza ukanionyesha meno kidogo mzee? Fanya fanya fanya. Mtia mcheka kidogo.
Nacheka kama kawaida mwanangu.
Kidogo.
Sinyanyui.
Ah, nyanyua. Hiyo.
Kama kawaida yani.
Baba umepata meno, unataka meno, meno umepata. Fanya.
Ashapata. Ashapata huyo.